Mgeni rasmi, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman, wageni wote wa meza kuu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulil karim. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha siku ya leo hapa katika tukio hili adhimu la kuadhimisha na kusherehekea maisha ya Maalim Seif Sharif Hamad. Kwa niaba ya wenzangu 18 ambao hisia zetu zimekusanyika kwa njia ya maandishi, kwa tungo ambazo zimekusanywa ndani ya diwani ya Ahadi Iliyotimizwa, A Fulfilled Promise, tunatanguliza shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kuuzawadia ulimwengu, Tanzania na visiwa vya Zanzibar mja wake Ashraf Maalim Seif Sharif Hamad. Kwa namna alivyoishi ni wazi kuwa alifanikiwa kuzichota nyoyo za wengi na akazifanya zimee kwa mapenzi yake kwao na hata naye kuyapata mapenzi ya nyoyo hizo kwake. Ama pengine shwari na amani ambayo tunaifurahikia sasa katika ardhi hii ni pamoja na mchango wake mkubwa na mapenzi yake makuu kwa nchi yake na watu wake. Ni kwa mapenzi hayo hakutamani kabisa kuona kiza cha kukosekana amani kinatugubika licha ya tofauti zetu za kisiasa na kutokukubaliana katika baadhi ya mambo. Hakuna asiyefahamu kuwa ushairi wa Kiswahili umebeba hisia, na bila shaka ni hisia za majonzi ndizo zilizoweza kuwasukuma wengi kuandika mambo mengi ikiwemo mashairi ya kumwadhimisha na kumlilia mzee wetu Maalim Seif Sharif Hamad. Sisi watunzi 19 ni wachache katika wengi waliohuzunika, na tunapenda kumpongeza kaka yetu Mohamed Khelef Ghassani ambaye hayupo sasa hivi hapa kwa juhudi zake za kuhakikisha anakusanya mashairi haya na kuyaweka kwenye kitabu, ikiwa ni alama ya kuzitunza hisia hizi na kuzipa uhai na kutufanya tuendelee kulia na kujiliwaza kwa msiba uliotufika miaka mitatu iliyopita. Nikizungumzia nafsi yangu nikiwa mmoja wa watunzi wa diwani hii, nakiri kutokuwa na asili ya Zanzibar, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nimekuwa nikiishi Zanzibar kwa miaka isiyopungua mitano mtawalia. Na mbali na hapo niliguswa na mengi na mazuri ambayo nilipata kuyasikia kupitia masimulizi rasmi na yasiyokuwa rasmi, lakini nimejaliwa kuona namna ambavyo hisia za watu hasa Wazanzibari ambao ndio wana mafungamano ya moja kwa moja na Maalim. Nilikiri na ninakiri kuwa kuna mapenzi, mapenzi ya dhati, mapenzi makuu, mapenzi makali mno ya watu kuwa tayari kuongozwa naye na hata kufanya lolote atalowaamrisha, iwe kwao linaingia akilini au vinginevyo. Na ithibati ya hili imepita misiba kadhaa kabla ya kuuka kwa Maalim na baada yake misiba ya viongozi waliowahi kushika nafasi mbalimbali katika nchi zetu, wanasiasa nguli, watu maarufu na watu wenye vyao walivyomiliki. Lakini hakuna msiba ambao ulikita kwenye nyoyo za wanamalenga chipukizi hawa 19 na kudhihirisha hisia zao kama ilivyokuwa kwa kuuka Maalim Seif Sharif Hamad. Tungo za kumuomboleza, tungo za kuyanadi mazuri yake, tungo za kunadi nafasi yake kwenye nyoyo zao zilikuwa zikimiminika kwa namna machozi yalivyokuwa yakibubujikwa na machozi michirizi michirizi. Kubwa kabisa ambalo anatuachia sisi vijana, taifa la leo na baadaye, ni kutothubutu kuacha kuzipenda nchi zetu za uzawa kwa hali zote, hata kama itakuwa tumedhulumiwa mali zetu na roho zetu. Kuwa na misimamo thabiti kwa hoja katika tunayoyaamini, lakini bila kuwa na kiburi, jeuri na ujivuni. Uzalendo wa kweli, uungwana, busara na hekima vitawale katika kila ambalo ni mbegu bora ya kuifanya ardhi yetu hii imee, ikue, iendelee na kuwa mfano mwema wa kuigwa na mataifa mengine. Mwisho, tunaamini kuwa Maalim Seif Sharif Hamad atasimama kama maktaba ya kusoma kwa viongozi wetu kwa ngazi zote. Na kwa hakika ametufunza kuwa uongozi unaoacha alama chanya ni ule wa kutawala nyoyo za waongozi wao na si viwiliwili vyao. Namalizia kwa kusoma beti tatu hizi ambazo ni shukrani na dua katika kumwadhimisha na kumsherehekea Maalim Seif Sharif Hamad. Mja mwema alikuwa alojisahau yeye siku alikozalika, ametufunza murua, uzalendo utungie hata bila mamlaka. Moliwa akamchukua, Ila hakika tunaye wanati wa kila rika. Ingawa amefukiwa, haifukiwi gheraye kwa miaka na mikaka. Ardhi hii kupoa ilikuu shaukuye, nayo limetimilika. Jukumu tulilopawa ni kulinda misingie bila chembe kumpoka. Na tumuombee dua pahala pema akae ambapo alipataka, umfunike ulua tabu zisimfikie, azidi stareheka. Siku ya kufufuliwa kando yake awe naye mtume wetu Mmaka. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskanahu fil janna. Amin. Asanteni sana.